Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetujalia afya na kutufanya kazi zetu ziweze kuendelea. Lakini kubwa leo naomba nizungumze kuhusu uteuzi wa wakuu wa wilaya ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu. Kwa kweli kwanza nimpongeze sana kwa sababu uteuzi huu umegusa katika nyanja mbalimbali, lakini uteuzi huu asilimia kubwa umebeba vijana. Tunaposema vijana, manake ni vijana wenye nguvu za kuweza kukimbizana na maendeleo. Lakini katika kukimbizana hili, nadhani mnajua philosophy ya Mheshimiwa Rais kwa sasa, anataka kazi iendelee, na ili kazi iendelee lazima tuwe na nguvu kazi ambayo inaweza kututoa tulipo ikatufikisha sehemu nyingine. Kwa kwanza hilo nimpongeze sana kwenye hilo. Lakini kikubwa labda mimi kama diwani wa manispaa Temeke, lakini pili mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii wa manispaa, ni shukuru na kupongeza kwa uteuzi wa Mheshimiwa Jokate DC wa Kisarawe, aliyekuwa Kisarawe sasa anakuja Temeke. Tunampokea kwa mikono miwili kwa sababu ni binti kijana ambaye kiutendaji anajua nini anafanya. Kwangu mimi nimefarijika sana kwa sababu tulikuwa na mtu mpiganaji, mpambanaji, mwenye hekima ambaye anaweza kuishi na kaorganize watu, lakini tunapata mtu ambaye ni mtu wa hamasa. Unajua, unapotaka kufanya maendeleo lazima vision lazima ziwepo. Bahati nzuri Temeke kwa safari hii tulikuwa na bahati ya kupata wakuu wa wilaya wazuri. Tumekuwa na mkuu wa wilaya Godwin Gondwe. Kwa kweli mimi kama mimi nasema Kinondoni wamepiga bao kwa sababu wanapata DC ambaye yuko vizuri. Lakini kwetu sisi kama Wanatemeke, Jokate Mwegelo ni binti kijana ambaye kwenye mapambano naamini tunaweza tukapambana naye tukaijenga manispaa yetu ya Temeke katika nyanja mbalimbali. Tunaweza kukaa kwenye michezo, anaingia, kaa kwenye uchumi, anaingia, kwenye hamasa, anaingia. Kwa hiyo sisi kama Wanatemeke na mimi kama diwani wa kata ya Sandali, Wanasandali ni waahidi kwamba nitashirikiana na Mheshimiwa DC anayekuja kama vile nilivyokuwa nashirikiana na Mheshimiwa DC Gondwe ambaye kila nikiamua kufanya jambo alikuwa ananiunga mkono. Kwa hiyo tunakwenda kufanya vitu ambavyo ni vya msingi ili tuweze kupeperusha bendera ya taifa letu, lakini kuunga mkono juhudi za awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili mambo yaweze kwenda, lakini na kazi iendelee katika kutimiza ndoto na rijimu ya uongozi alio nao katika hii awamu ya sita.